Hey, noma.
Yeah.
Ni aje bana?
Eh, fiti bana.
Ni unafanyaje na vitabu na usomi?
Eh, unajua niko na jirani yangu ameniacha hivi na najaribu kuchangia changia hii mtaa yetu bana.
Hey, pole sana. Ni jirani yupi huyo?
Eh, hey, hujasikia eh? Noma sana bro.
Hey.
Magufuli ametuacha.
Ai, pole sana.
Eh,
Sijasikia ametuacha tangu lini?
ametuacha kwa tangu siku wa leo hivi ndo nimepata ripoti yake ametuacha, ndo najaribu sasa tumchangie changie hivi mdogo mdogo.
Mm.
Eh, at least tumzike fiti.
Wa, pole sana sijasikia.
Eh, lazima tumzike. Alafu ni kuandika kani
Sapo chenye naandika kinaelekea wapi?
inaelekea Tinzeti bro, tuwapee pole friend.
TZ?
Eh, kabisa ni majirani wetu.
Hapo niweke 10,000 tu nimpe msaada.
Eh, kabisa bro, uko mbele zaidi.
Eh, nakwambia.
Kabisa.
Hii ndio tunafaa kusaidiana hivyo kwa sababu wakati wetu pia utafika.
Eh, fiti.
Mm. Yeah.
Acha niingie mbula hivi. Nje pata wase wengine wamchangie kidogo.
Sawa sawa pamoja.
Kabisa.
Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa.
Twatoa pole kwa Watanzania majirani zetu kwa msiba uliowapata. Poleni sana, lakini mvumilie. John Pombe Magufuli katuacha. Pia sisi Wakenya tunaudhika moyoni.
Yeah, limfikalo mja ni Mola kalipanga na ni bora turidhike nalo. Sababu leo ni zamu yake, kesho zamu yetu. Kwa hivyo ni vyema kuridhika, usiwe na utatanishi mwingi. John Pombe Magufuli, rest in peace baba.
Rest in peace John Pombe Magufuli. We loved you.
Pole kwa Watanzania wenzetu.
Kabisa.